Baada ya wiki kadhaa za mashambulizi ya makombora kutoka na kuelekea kwenye mpaka wa Israeli na Lebanon, mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Israeli Herzi Halevi amethibitisha kuwa jeshi la Israeli linaandaa uwezekano wa kuingia ardhini kwenye maeneo yanayodhibitiwa na Hezbollah. Halevi amesema kuwa mashambulizi ya sasa ya anga ni sehemu ya mikakati ya kijeshi kwa ajili ya operesheni hii ya ardhini ambayo inalenga kuangamiza miundombinu ya Hezbollah ikiwemo maeneo ya chini ya ardhi na sehemu za kuzindulia makombora. Jitihada za kidiplomasia zimeanza kuonekana huku Marekani na Ufaransa wakipendekeza usitishaji wa mapigano kwa muda wa siku 21, lengo likiwa ni kutoa nafasi kwa majadiliano ya amani. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesisitiza kuwa operesheni za kijeshi zitaendelea hadi pale raia waliokimbia makazi yao kaskazini mwa Israeli watakapoweza kurejea nyumbani kwa usalama. Mgogoro huu unazidi kuzua wasiwasi wa kimataifa na wachambuzi wanaonya kuwa hali ikizidi inaweza kusababisha vita vikubwa vya kikanda, hasa kutokana na ushawishi wa Iran kwa Hezbollah na uungwaji mkono wa Israeli na mataifa ya Magharibi. Kwa sasa hali ni ya taharuki kwa raia wa pande zote mbili ambao wanalazimika kukimbilia kwenye maeneo salama wakihofia mashambulizi zaidi. Je, usitishwaji wa mapigano utafanikiwa au operesheni ya ardhini itazidi kuchochea mzozo huu? Wakati tu ndo utaamua. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Jessica John.